Haya, sasa tunaenda katika kipengele chengine, kipengele cha fikhi. Ni mwanafunzi gani ambaye atakuja kutusomea fikhi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Muhsin Mustafa, jina langu ni Muhsin Mustafa. Nimesimama hapa mbele yenu kukusomeni najis. Nini maana najis? Najis ni uchafu unaomzuia mtu kufanya ibada, nazo ni damu, usaha, matapishi, mbwa, nguruwe, choo kikubwa na mavi ya ndege. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, huyu amekuja kutupa maana ya najisi. Amesoma vizuri, maana yake imeeleweka, alafu kaielezea sana mifano eh? Mmeifahamu eh? Basi mkifikitokea vitu kama hivyo mjue nini? Najisi, ehe, mtu akajisafishe. Mshasikia? Mwingine ambaye atakuja kutusomea fikhi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Nahia Jafar, nasoma chuo Almadrasatul Waqfia Islamia kwa Linato Zanzibar. Nimesimama hapa mbele yenu kwa kusomeeni fikhi. Mal Islam, nini Uislamu? Huwa dinu alladhi, ni dini ambayo ba'athallahu bihi, amempelekea Mwenyezi Mungu Sayyidina Muhammad na bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani zimshukie ziwe juu yake, lihidayati nas, kwa ajili ya kuongoa watu, wasadatihim, na kuwasaidia. Wa hadha salamu wal afamikum.
Mashallah, mashallah, tumpongezeni mwanafunzi mzuri. Hanenda. Mwingine ambaye atakuja kutusomea fikhi, mwanafunzi mwingine. Sasa hivi maustazati, ilikuwa naona maustazi tu wanasema tunashindana. Ehe,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Nadia Salmin Haji. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomea tashahudi al-akhir, shahada ya mwisho. Atahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi. Assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wa hadha salamu min afa minkum.
mashallah, mashallah, tumeisikia hiyo shahada ya mwisho eh? Mmesikia? Nyewe mnashuhudia kweli? Mnashuhudia wapi kwani? Mkiswali eh? Na kwengine majumbani muda gani? Yani nataka ule muda wa nyumbani. Ehe. Ehe, nasikia saa 12 alfajiri. Kwa hiyo mkilala hamshuhudii. Haya, haya, hatulieni, shasikia. Na swali langu mie, mkilala hamshahadii? Eh? Na shahada mnaitoa hamuitoi? He, kuna watu hapa naona wansahau. Nimtaje? He, mnataka nimtaje? Basi hao waliosema ndo wao. Mshasikia? Hao waliosema ndo hawashahadii hao. Weye mwingine ambaye atasoma atakuja kutusomea fikhi? Mwingine? Hamuna mwanafunzi mwingine? Haya, sasa tunaenda katika kipengele cha lugha. Lugha ya Kiarabu.
Wapo eh? Au hamna? Wapo Waarabu eh? Na wataka Waarabu mie hapa. Na wataka Waarabu twenzetu Oman. Mwarabu ya al-ustaz. Nyamazeni tusikie, tumsikilize Mwarabu wetu atusomee Kiarabu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Shali Umar, nimesimama hapo mbele yenu kwa kusomeni dua ya kuamka asubuhi. Alhamdulillahi allazi ahyana baada ma amatana wa ilaihi nushur wa hadha salamu al-afwa minkum.
Mashallah, mashallah, huyo Mwarabu kaja kutusomea dua. Lakini kaja kutukumbusha asubuhi tukiamka kuna dua yake. Je, nyie mnaikumbuka hiyo dua? Mnasoma? Mnamshukuru Mungu nyie mkiamka kweli? Kuna wengine hapa hata hawaitikii. Mnamshukuru Mungu kweli? Haya, mwingine Mwarabu mwingine aje tusomee. Mwarabu, yani hapa wanakuja Waarabu, yani unaona hasa kama hawa Waarabu maana wanatabasamu raha, wanacheka na wakisoma hawakosei. Sasa wanaenda sasa, yani wanakipeleka kile Kiarabu hata kama dua, lakini ya nini hiyo dua? Ya Kiarabu. Mshasikia? Sasa tulieni tumsikilize Mwarabu mwingine. Wanafunzi, tulieni. Mshanisikia? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Manal Ali, Almadrasatul Waqfia Islamia kwa Linatu Zanzibar. Nimesimama hapa mbele yenu kukusomeni dua napotoka nyumbani. Bismillahi warajna wa bismillahi warajna wa ala Allahi rabbuna wa tawakkalna wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, huyo ametusomea dua ya kutoka nyumbani. Unapotoka nyumbani usome dua. Kule njiani hujui unakutana na nini eh? Mshasikia? Muisome dua kama mnaijua, muisome, muifanyie kazi. Mmesikia? Na ukirudi pia, ukiingia mule ndani unasoma nini? Unasoma dua kama madudu mashetani yasikukaribie. Mmesikia? Mshanisikia eh? Mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Faridi Yusuf Rajab. Naja kusimameni hapa kusomeni matunda. Athamarun, matunda. Tofahatun, tofaha. Maudhun, ndizi. Ananasun, nanasi. Laimun, limau. Zabibun, zabibu. Wa hadha salamu wa afwa minkum.
Mashallah, mashallah, tumpongezeni mtoto mzuri. Mmemsikia mwanafunzi kaja kutusomea Kiarabu eh? Kumbe matunda mpaka yapo kwa Kiarabu eh? Mimi sijui. Nimesikia tufahatun. Pia lipo eh? Kumbe basi hilo ndo lilolijua, tufahatun tofaa. Laimun. Ah, limau. Kumbe pia yapo eh? Mashallah, ujipongezeni.
Naam, mtazamaji wa JAI Online TV, bado tupo katika madrasa tu Wakfiyatu Islamia, na hapa nipo na wanafunzi wa madrasa hii ambao wanatuonesha elimu yao pamoja na nidhamu ambayo wamepatiwa kutoka kwa walimu wao. Sasa tunaenda katika kipengele chengine, kipengele cha sira. Mwanafunzi gani ambaye atakuja kutusomea sira?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Fahmi Yusuf Rajab, aishu fi Kwahani, ataalamu almadrasatu wakfiyatu islamia kwa Linato. Nimesimama hapa kusomeni sira Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad wa Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ila nasi kafa, kwa watu wote. Wa akhir anbiyai, naye ni mtume wa mwisho, wa imamu rusul, na kiongozi wa mitume. Jaa bidini lislam, alikuja na dini ya Kiislam, alladhi, dini ambayo la yakbalu llaha, haitoikubali Mwenyezi Mungu, yauma alkiyama, siku ya kiyama, dina lghairi, dini nyingine yoyote. Wahuwa min nasli sadati Quraish, na yeye katokana na koo wa Quraish, ashraf kabila, kabila tukufu, fi Makkatul Mukarram, katika mji wa Maka uliotukuka. Wayatasila nasabuhu, na zimeungana nasabu zake, bil Ismail, kwa Ismail bin Ibrahim, mtoto wa Ibrahim alayhim assalam, amani ziwe juu yao. Wa hadha alqadar akif, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arzuqna fahma nabiyyin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Amin, amin ya rabbal alamin. Mwingine ambaye atakuja kutusomea dua, sira. Mwanafunzi mwingine ambaye atakuja kutusomea sira.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Iqbal Juma Musa. Nimesimama hapa mbele yenu kuwasomeeni nasabu ya Mtume. Nasabuhu wa wafatu waliduhu, nasabu yake na kufa kwa baba yake. Waladuhu, baba yake, Abdillah ni Abdillah bin Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib, bin Hashim, mtoto wa Hashim, bin Abdul Manaf, mtoto wa Abdul Manaf, bin Kusai, mtoto wa Kusai, bin Kilab, mtoto wa Kilab. Wa ummuhu, na mama yake, Amina ni Amina binti Wahab, mtoto wa Wahab, bin Abdul Manaf, mtoto wa Abdul Manaf, bin Zuhrata, mtoto wa Zuhrata, bin Kilab, mtoto wa Kilab. Walakad tufia waliduhu, na amekufa baba yake. Wa huwa fi batni ummuhu, yeye akiwa katika tumbo la mama yake. Wala wadufina bil Madina, na amezikwa katika mji wa Madina. Walakad yaturuku shay'un min almali, na wala hakuacha kitu chochote katika mali. Watajitamiu, na ameungana baba yake. Watajitamiu ummuhu wa waliduhu, na ameungana baba yake na mama yake. Fi walid fi jaddi al-khamis, katika babu wa tano. Wa huwa al-Kilab, naye ni Kilab. Wa hadha salamu wal afwa minkum.
Mashallah, mashallah, tumemsikia huyo mwanafunzi mwenzenu, eh? Mmemsikia, eh? Ametusomea sira. Sira nani hiyo? Sallallahu alaihi wasallam. Sasa twende katika kipengele cha mwisho, kipengele cha lugha ya alama. Nani ambaye atakuja kutusomea lugha ya alama? Namtaka mwanafunzi aje tusomee lugha ya alama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aisha Hatib. Nimekusimamieni Kusimameni hapa mbele yenu kukusomeni
Utusomee lugha ya alama eh?
lugha ya alama.
Hatusomee. Nyamazeni tusikilize lugha ya alama. Hayaanza.
Lugha alphabet. A, B, C, D, E, F.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Amar Mustafa Saidi, ninaishi kwa Linatu Zanzibar, nasoma Almadrasatul Waqfia Islamia kwa Linatu Zanzibar.
Lugha ya alama. Lugha ya alama. Wanyama: mbuzi, ng'ombe, simba, kima. Wa hadha salam al-afwa minkum.
Mashallah, mashallah. Huyu mimi nitakuja kumkodi jamani. Mtanipa ni mkodi? Mtanipa ni mkodi eh? Aje nifundishe vo, aje nifundishe hiyo lugha ya alama. Kwa shimia? Ah, haya. Sasa wengine wanataka kwa pesa, wengine bure. Bure. Haya basi nitamchukua aje nifundishe. Tumpongezeni tena. Tujipongeze na sie. Na sie tujipongeze. Darasa kwanza.
Haya. Jina langu naitwa Ausi Muhammad Ausi, ni mwalimu mkuu katika madrasa hii Wakfiyatu Islamia.
Sawa.
Haya, madrasa hii ilianzishwa mwaka 1964 chini ya marehemu Maalim Salum Saidi, maarufu ni Mifereji, ndio alianzisha madrasa hii mpaka alipofika mwaka 83 alifariki dunia. Kwa hiyo ikaendelezwa na mwanafunzi wake anaitwa Sheikh Saidi Ali Mwenda, ambaye naye alihudumu mpaka mwaka 88 akapata shida ya maradhi, kwa hivyo akarudi kwao. Sasa alikuwa ni mtu wa Lindi, akarudi kwao. Kwa hiyo baada hapo ndo tukasimama sisi, tukitoka wadogo wadogo hapo ndo tukaendelea madrasa hii ndo mpaka kufikia muda huu tulikuwa nao.
Sawa sawa. Wewe kama mwalimu mkuu ambaye ulianza tangu chini mpaka kufikia hapa, labda kuna changamoto zozote ambazo zilikutokea tangu huko awali unaikamata hii madrasa mpaka kufikia hapa?
Changamoto ni mfumo wa maisha, lazima ziwepo changamoto kwa sababu tunapokuwa wadogo, kwa sababu sisi tumeanza kusimamia madrasa kama mimi nilikuwa na miaka 16 ndo nilikuwa mkubwa kipindi hicho, wenzangu wote wako chini 15, 14. Sasa unajua age zile, mnapokuwa age mnakaribiana inakuwa mtihani kitu, lakini kwa vile wazee walitusimamia na vijana walikubali, manake baada ya kuondoka mwalimu akitaka kuondoka alitwita akatuweka shura, ndo akatuambia kwamba yeye anaondoka, kama sisi tutakiwa ni sisi, kama tutakiendesha ndo sisi. Kwa hivyo kipindi hicho watu wanapenda yale mambo na raghiba, inshallah tukasimama ndo mpaka leo tumefikia.
Sawa sawa. Je, tukiangalia vipi kiupande wa faida ambazo zipo katika madrasa hii, ni faida gani ambazo zimekuwa ama zimeikuza hii madrasa?
Yani faida kama zipi? Yani sifahamu.
Faida ambazo unazipata wewe binafsi, lakini pia licha ya wewe, ambazo zinapatikana kuikuza hii madrasa.
Faida kwanza kikubwa labda unapata tu heshima, sawa, watu wanakuheshimu ni mwalimu, sawa. Na vile vile tunapata pengine kusimamia kama masuala ya misikiti, kwa sababu faida tuliotoa kwamba tuna vijana hapa walianza hapa, sasa ni maimamu katika misikiti mbalimbali, wanaswalisha, wanasimamia. Kuna wengine wanasimamia masuala ya kufungisha ndoa, Na wengine vile vile wametoka, wameanza hapa kwa wamekuwa walimu wanafundisha katika mashule mbalimbali, na wengine ndio wako sehemu mbalimbali.
Sawa sawa. Tuangalie upande wa wazazi, tukiwaona wanafunzi mashallah wa madrasa hii wana nidhamu nzuri, lakini pia licha ya nidhamu na elimu ambayo tumeiona ni nzuri mashallah. Kuhusiana na wazazi, vipi ushirikiano wao kati ya wazazi na nyinyi walimu wa hii madrasa upoje?
Tatizo la wazazi au tabia ya wazazi zinalingana. Maana madrasa zote ukiuliza hata matatizo ndio hiyo hiyo. Kuna wengine wanasapoti sawa, kwa sababu ni vizuri huwa tunaitana katika vikao mbalimbali ili kuja kuelezana, kufahamishana kama kuna tatizo hili na hili, kwa sababu wao ndo wanaona. Maana mnapocheza mpira watazamaji ndo wanaona zile, au kama mnacheza draft watu wa juu ndo wanaona. Kwa hiyo tunataka waje ili watuambie kama kuna changamoto hivi hivi hivi, kama unavyojua wazee uitikiaje. Sometimes unaweza ukaita wazee wakaja, saa nyingine hawa ndio kawaida yani ilivyo, lakini waliokuwepo tunashukuru tunakwenda nao kwa sababu wanatuelewa.
Sawa. Na una wito gani kwa wanajamii kwa ujumla?
Wanajamii ndio tusimamie katika kuendeleza kusimamia maadili, kwa sababu kuna utandawazi, sawa, kuna mambo ya kisasa haya, kwa sababu kila jambo linalokuja saliji tu ina maana tayari limetengenezwa. Na kama tulivyosema kwamba Mayahudi wasema lan tardha anka alyahudi wala nasara hata tattabi millatahu, kwamba wao wako katika kutengeneza, yani kubomoa Uislamu na kila njia. Sasa na sisi tuwe makini, tusije tukashughulika tu kwa sababu wanaleta hichi, wanaleta misaada, kwa sababu wanapotaka kuja kitu hawaji kimya kimya. Pengine anakuja na fungu fandi fulani, anaweka bwana, tunataka kitu hichi, kitu hichi kipite. Kwa hivyo tunaona athari ndo kama hivi sasa hivi kwamba imekuwa matuition ni mengi, sawa, watoto wanakesha sana, sawa. Kwa hivyo ule muda ambao ulikuwa atumia katika labda kujiimarisha katika madrasa unakuwa unapotea. Kwa hivyo miaka 4 au mwaka mtoto akikaa nje, na maana kurudi na kuwa tabu sana, kwa jitayarisha kwenda. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba wazee waliangalie sana ile, kwa sababu kuna dini, kuna leo na kuna kesho. Maana tusiangalie sana labda mtoto akisoma skuli, labda ndo akienda kule akikaa makambi, labda atakuwa waziri, atakuwa mkurugenzi, atakuwa nani, wanakuwa. Lakini sasa tatizo linakuja kwamba watoto wanashindwa kusoma katika uadilifu, kwa sababu ile elimu, kwa sababu sema elimu ya chuo ndio elimu ambayo inampa mtu ambaye ile uadilifu, inamfunza kwamba hii amana, sawa, hii ni dhulma. Sasa mambo yale wanayakosa, ndio maana inakuwa hata katika zile utawala serikali wanakuwa watu wanakuwa badhirifu sana, sawa, wanakuwa fupi kwa sababu hawana ile ikhlas elimu ya dini au akhlaq, hajelewa katika akhlaq.
Mtazamaji wa JAI Online TV, hii ndio elimu na nidhamu tuliyoiona kwa wanafunzi kutoka kwa walimu wa Almadrasatu Waqfiyatu Islamia iliyopo kwa Linatu Zanzibar. Kumbuka ulikuwa nami mtangazaji wako Hadija Haji, nyuma ya kamera Nura Salum. JAI Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.